Na saizi ni mapema, umeona. Kwa hiyo anapambana ili mradi kuhakikisha kwamba aambulie pointi 1 au pointi 3 ili yeye tena asiwe kibonde. Kwa hiyo hatujapiga bomu Monchwari.
Ni kama mnautaka sasa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Mapema tunautaka, tukufanya mambo mazuri mapema. Kwa hiyo ina maana tuna misimu hiyo iliyopita mingi hatujachukua, lakini kwa usajili huu naona sasa taswira ya kwenda inakuja. Lakini hapo mwanzo ukihesabu mechi 3 za ligi nyuma tulikuwa tunaona na msimu huu hatupati, lakini na hii tunaona mpinzani wetu hatujakutana naye, lakini mpinzani anayeongoza hajakutana na mwingine. Kwa hiyo unaona kwamba tunapokwenda sasa kupambana. Kwa hiyo tuna timu nzuri sana, kwa hiyo tutafurahi. Ina maana kinachotakiwa kuwa na Simba tushikamane, tueletu kimoja, na tuwasapoti wawekezaji wetu ili mradi tufanye haya. Unajua kuna maneno mengi yapo. Kuna picha ile ina trendi, baadhi ya watu wengi walikuwa kwa Jayrutty, Unaona ile? Sasa ile wanachanganya na vitu walioenda kufanya watu wengine vya ovyo. Wanachanganya na ile picha. Labda niwaambie tu pale tu watu tuliokwenda na mimi nilikuwepo, tumekwenda kwa sasa wanajiuliza, pale wamemuona mzee wa Saruti, wamemuona pasi milioni, mbona kwenye ile presi si hatukuwepo? Kwa hiyo labda niwaambie tu wana Simba, maana kuna wengine wameanza Jayrutty sijui nini wanamkosea. Si pale tulienda na mambo tofauti kabisa. Tofauti, na tumekwenda sisi ni kwa ajili ya taasisi yetu kwenda kuomba sapoti kwa ajili ya safari ya Mwanza. Unajua tuna taasisi yetu Ina maana hatukwenda tu na watu wa upande wa pili, kwa sababu ye mwenyewe tulivyoona tukutane naye akasema mnakuja hivi na hivi, tunakuja na watu hawa. Akasema sasa ofisini kwangu mimi mwana Simba nikutane naye. Kwa hiyo unaweza ukamkashifu mtu aliyofanya mambo makubwa kwenye Simba, ameipa thamani kubwa Simba, umeona, alafu ukaja kumtia hatiani kwa kitu ambacho yeye hahusiki na wala hakukifanya. Kwa sababu kama Jayrutty angehusika mimi ungeniona, mzee wa Saruti ungemuona. Kwa hiyo wale wote tuliokuwepo pale tungeongea lugha moja. Sisi tulikwenda kwa mambo mengine kabisa. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwanza waepushe dhana ya kumuingiza Jayrutty na ile picha walokwenda sijui, hapana. Sie wengine tuko tofauti. Walofanya yale labda wametumwa na mtu mwingine, lakini Messi amini kama Jayrutty. Umeona? Kwa hiyo ina maana waache dhana ya kumzania Jayrutty kafanya jambo baya. Jayrutty hahusiki. Sisi tulikwenda kwa kitu kingine kabisa. Kile kitu kimefanyika kama leo, ila wale kesho. Kwa hiyo watu wamechukua matukio ya haya wakaja na ya kesho, wakaunganisha zile doti wakapata Jayrutty anaharibu. Niwaambie wana Simba wanaofanya hivyo ni wanakosea, kwa sababu kama angekuwa anahusika na mimi ungeniona niwepo pale.
Salamu kwa hiki ambacho tumekiona leo na kwenye mechi mbili za mwisho za Simba. Mnaitaka dabi kweli?
Dabi sasa hivi siije muda wote. Dabi sasa hivi wallahi wa billahi uje. Unajua Simba tulivyokuwa tunacheza pale mbele, zile koroshi koroshi karanga, maziwa tende zilikuwa hakuna. Sasa hivi si unaona muda wote tuko kimiani kwenye 18, unaona kuna wachezaji zaidi ya 4 wanaweza kuwa nje ya 18 alafu wanaitafuta 18, ambayo ile design ile alikuwa nayo Emmanuel Okwi, lakini alikuwa nayo Elia Mpanzu wakati kabla. Sasa hivi hajarudi nyuma, kwa sababu sasa hivi Elia Mpanzu amekuwa anawakwaza wana Simba. Alivyokuwa anacheza mwanzo sasa hivi sio, lakini wamekuja watu ambayo unaona kabisa huyu akitani tu kushoto Libisa Guai, akitani tu kushoto unaiangalia kwenye kwapa, lakini unamwangalia Enes Ura unamuona akiwa nje ya 18, kumchukua mtu kuingia naye kwenye 18 ni kitu kawaida. Morris Abraham nayo ni kilaka. Leo umeona kocha kamchezesha namba 8, lakini pale kuna kawa kawaida mkongwe. Unajua tulikuwa tunajua kachoka sana Clatous Chota Chama kazaliwa upya, anakuja kama kawaida.
Dabi leo kesho mnaitaka.
Hatuna wasiwasi naye. Playmaker Chama yupo, Libisa Gueye yupo, Enis Ura yupo, lakini ukikaa unamuona Ino Luemba anavyocheza, naamini na nyinyi waandishi mnatamani kumuona kama hii mechi irudi tena na yule aanze. Atapenya wapi wakati tunataka ubingwa? Sasa tunataka ubingwa, akipenya tena si ndio basi ubingwa hakuna. Inatakiwa asivuke na pale ndo tukamsimamishe asirudi tena. Wewe si umeona sasa hivi?
Hamna anakufa ngapi? Hamna.
Mpira huwezi kusema ngapi. Mimi sio shehe haya, marehemu shehe haya, lakini atakapokuja atakufa tu.
Bwana Mzalamu, kwa mawinga wa Simba Unawaambia nini mabeki sasa wa ligi ya Tanzania bara?
Watakuwa na kazi, maana mimi nafikiria hiyo tarehe 1 Baka amkabe huyu afai, amkabe huyu yule kamsahau, amkabe huyu itakuwa bala. Yanaweza ukaona Baka bana mkabe yule, wanaambiana yule hatari yule, mkabe yule, huyu ukimwacha Libisa anakwenda, ukimkaba ino. Lakini ukiacha hiyo unaangalia unamuona Chama anatani pale kama kawaida yake, anaangalia shimoni ampe nani. Ukinani hivi Morris Abrahamu anafanya. Kwa hiyo balaa litakuwa zito, sio kama mwanzo tulikuwa kidogo, unaona leo huyu hajaamka vizuri huyu, lakini kwa mechi hizi mbili unazoziona kila mchezaji unamuona ana hamu. Ndio maana anasema kwamba Kagoma ile namba anaitaka iwe permanent kwake, kwa kujituma na kuhakikisha mambo yale anayoyafanya yote, unaona anataka kuichukua ile namba, kwa sababu pale inagombea waya, kuna Kante huyu Ino Luemba ndio hivyo anaanza, lakini huyu permanent ya namba ile ataipata, kwa sababu wana Simba wote uambii kitu, lakini na kocha akiangalia anaona ule ufundi wa unavotani mpira, anaachia ile boli, kaangalia huku kaiomba tena hivi, ile watu wanataka. Yani ukisikia mpira unachezwa kaka, ile ndio starehe.
Bwana Libasa huyo anapiga nje ya boksi tu.
Yule anapiga nje ya boksi, anaangalia kule kwenye makwapa. Kwa hiyo kipa utasema mwenyewe akakuvunjike mbavu au uiache useme ama. Kwa sababu mpira ukikupita mbali si unakuwa unala ama ule kule ule uko ndani. Kwa hiyo uamue mwenyewe au ufate mbavu zivunjike. Kwa hiyo ndo anachofanya. Alafu akipiga mpira sio anaupiga ule unakwenda kwa nguvu. Kwa hiyo atasumbua sana magolikipa.
Mzalamo, ni kama Simba sipofanya vizuri kimataifa anaacha nuksi huku. Watu wanahangaika kuvuka, wanahitaji hesabu nyingi sana.
Kalkuleta yao imekatika katikati. Kalkuleta yetu sisi ndio imekufa kabisa, imeingia maji, hakuna tena. Hakuna tena, hakuna, sisi tutakwenda kokote, lakini hao kalkuleta iko nusu. Upande wa huku hesabu uzioni, umebakia kama kipofu kubonyeza bonyeza, wapi panafaa, wapi ukamwombee tena mtu mwingine apoteze, we umfunge huyu nyingi na yule apoteze nyingi, ndo uenda. Actually inawezekana, lakini ndo hesabu ya kalkuleta, uwe kama kipofu.
Wewe unaona mtu akivuka
shughuli ana Yanga, uwanja wa huu ni mgumu kuliko mwingine. Kucheza Tanzania Yanga ni ngumu kuliko anavyocheza nje. Nje kidogo anapambana, akicheza huku anakuwa kila mtu anakuwa Simba kwa Mkapa umwambii kitu, lakini yule ye huko huku anakuaga kama togwa la ngomani. Labda nikukumbushe msimu wa mwaka jana hapa alitakiwa ushindi tu hata wa 1-0, umemshinda akafunga vilago tukaona awamo. Kwa hiyo na sasa hivi anaenda kumaliza hivyo, anahitaji ile alihitaji draw tu. Kwa hiyo ina maana wanakuja hapa na yule hataki kuwa yeye wa mwisho, ujue yule anayekuja hataki kuwa wa mwisho. Kwa hiyo anakuja apambane hapa kuhakikisha kwamba yeye hawi kibonde. Kwa hiyo balaa zito. Dua la kusema ni waombee si waombei, na waombea mabaya kwa sababu wao wenyewe wananiombea mabaya. Kwa hiyo tusubirie tu, lakini bye bye ipo.
Shukrani sana.
Pamoja.